I hope Nyako you forgave me. Nikauliza kwani imekuwaje?
Mimi hata sikusikia hiyo apology, nasikia kutoka kwako.
Haki ya Mungu amekuomba msamaha. Believe me. Msamehaneni tu. Msamehaneni.
Hi guys.
Hi.
I apologized yesterday, Nyako.
Mimi sikusikia.
Then I am so sorry.
What drove you to do what you did to me? Why?
I think you chambered me, and then when I came live, I was like, oh my goodness, I don't know what I'm fighting for.
No, I didn't chamber you. I analyzed the whole situation like everybody else.
Imagine somebody told me umetukana na Nyako, and I was like, are you sure?
Uko na clip?
I was like, sijawahi kanyaga hiyo, sijawahi pitana na wewe wrong side. I was like, that's
So wewe ulienda tu ukahire mtu akuja nitusi just like that.
Nilikuwa live akapanda kukutukana.
And you encouraged it.
Lakini but I said but
'Cause nilikuwa kwa live yako nikakwambia up me. Nilikuwa nataka kupambana na huyu mtu na hali yangu na ulikataa kuniweka hapo juu.
Lakini silifika mahali nikamwambia imetosha. I am so sorry, Nyako. It's not gonna happen again.
Sawa.
I'm very very sorry from the bottom of my heart. Forgive me.
Sawa. So what's the way forward now
Sawa sawa. Thank you. About what?
about everything going on?
It does not really
Si wewe ndio prefect?
It does not really concern me.
Na wewe ndio prefect ama wewe ndio referee?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Funguka kabla kuma itolewe. Mi kuma yangu ilianza kuongelelewa January 2020 what? 2024. Hapo ndio nilijua bas. Hapa nimekarangika. Ikabidi ni open up. And since then I've been warning these girls. So they knew what they were doing, I swear. And I think these things are intentional. They are not even sorry about what they have done. I think that was the purpose of all this. The purpose was ikuje zianikwe siku moja. So guys, hata tusiwatete. These are people who know what they are doing bana. Hata wanacheka mali wako because that is what they wanted. Nikiangalia vile wana pose pose na hii uto tumatako twao. These are not people who are going to be sorry about hizi mavideo.
Haya tufanyeje guys? Ziko nje tayari.
Wacheni kusema woshe na wamepose kwa kamera. They knew what they were doing. But me, I didn't even know Big Chieta was recording me in the first place. Eh? Leave alone posing. Au wamepose kabisa. Wacha kutaja majina. Mtakoma.
Watufanyie. Okay. Shatoka. Sisi tunamsupport sana lakini sasa shatoka tufanye. Nothing. Yeah, I am wapi?
Who is that who banged the door?
Lakini nimesikia kuna mahali tunatukana. Nikawatusi au? Mimi sipendi ujinga. Umesikia tunatukanwa?
Yaya, unaishi wapi? Kwani jina lako Alisa? Sandra, wewe ndo haya hiyo iniso haya hiyo ni jina gani?
Mimi siendi Kenya sasa hivi mpaka next year.
Wewe si ndio huyo mwenye mwambio wimbo ama?
Ndio video vixen.
Ampigi story, mnaangaliana tu.
Sandra akishakula anaga kichwa kusema huyu.
Amunisikii?
Na hata amekula kweli toka jana hajakula.
Ah, munisikia ama? Nimekula sasa na ngoja kukulwa.
Eh.
Anyway,
Nyako na yako ilivuja.
Nini?
Kila mtu na makubwa zake.
Ya kwako pia waliitoa.
Mimi nilisetiwa up, mtu akaingia relationship na mimi akanidanganya ananipenda, ghafla bin vu, nionyeshe kuma, akinipigia simu nionyeshe kuma, akinipigia simu nionyeshe kuma. Si nilionyesha kuma. Kwanza nilipata katika ile harakati ya kuosha nyumba, sikuwa ready.
Big Daddy, Big Daddy, Malkizi Big Daddy
Mimi nimeingia nimeonyesha kuma na kitambaa na bra na kila kitu. Nilikuwa nimevaa suruali ya sports, my friend.
ya Puma.
Nilikarangika. Unajua it's different if you prepare. Mtu akwambie leo tunanyonga, utavaa suruali nzuri, utaoga, ujiprepare. Si kujiprepare. Nionyeshe kuma, ilikuwa tu nionyeshe kuma, nionyeshe kuma. Mimi nikasema kuma ndio hiyo. Niache. Kumbe kuma inaenda worldwide. Hata angeni prepare, aniambie this is going to be international show. Jitayari. Hey, my friend. Si mimi nimeland Telegram na suruali ya Puma, suruali ya sports.
Ah.
Aibu. Sasa ndo hivyo. Imagine mama mkubwa kama mimi, imagine.
Lakini haukujua though, yeah? At least ungejua.
Sikuwa najua. I didn't know. Kidogo kidogo nasikia wamama wanaongelelea kuma yangu. Nasema, kwani huyu mtu amerelease kitu? Ukiona mtu anakuchamba, ana nini? Ana describe private part yako, unasema, ni kama huyu amenikaranga. Nakwambia kitambo nigundue nimekarangika, it was too late. It was too late. Na ndio hivyo.
Nikwambie. Nyako alimpenda Big Daddy.
Imagine ati
Ulimpenda Big Daddy, tuambiane tu ukweli.
sasa si nine nani Sandra.
Ah, it was Big Daddy.
Nyako, acha nikwambie unaona hata Simba Simba Simba.
Sikiza, sikiza na unisikize vizuri sana.
Yeah.
Mimi saa hii nina date mwanamke. There is no way I'm going to talk about my past. Thank you.
Okay. Malikizi mimi niongee kusema.
Saa hii niko katika mahusiano na ninataka niheshimu hiyo mahusiano. Asante. Ingekuwa zile enzi za kitambo ningeongelelea hiyo maneno. Not today.
Yeah. Malikizi kwa
Unasema Sandra?
unaona hata Simba. Simba huwa ananyenyekea wakati ananyege anataka atoboe. Anarudi chini.
Sandra, kwa nini Sandra hatukusikii vizuri.
Unisikii? Unanisikia?
Yeah, hapo nakusikia.
Hata Simba anarudingi chini, ananyenyekea hivi, anaenda kwa demu wake anamdinya. Simba ndo nakwambia, hata kwa kuwa gangster vipi, lazima kuna mtu tu atakufanya utanyenyekea. Big Daddy alinyongwa na rafiki yangu. Rafiki yangu kama amechagua matiti, akamuonesha matiti, akasema atamuanika nazo. Ikabidi nikuje live niseme before amwanike. Huyo demu yuko TikTok, lakini ikabidi nimesema hakumwanika, kumbe ndo kazi yake.
Na kwa nini wanaume wanakuwa wanafanya hivyo? Why? Like
Always the men that are insecure. Wanaume wajinga ndio wanarecordingi wanawake, believe me. Wewe na akili yako wewe unaweza record nikikuonyesha kuma? No. Lakini wenda wazimu ndio wanafanya hivyo. I swear.
Mimi nimenyonga na watu na sijai wa record. Because hainihusu. Kuna vitu za record lakini
Hata kitendo cha mwanaume kujibishana na mwanamke ni mbaya sana.
Big Daddy kitambo
Kuna mara moja unamwachia mtu, ya pili, ya tatu aki cross line sasa ndio unaweza ukamjibu. Lakini sio mwanaume mara moja you start addressing women, that's bad.
Big Daddy Big Daddy alikuwa mwanamke 3 years ago.
Ah.
Sasa hii ndo amekuwa mwanaume. So lazima angerekodi wanawake wenzake. Manake yeye mwenyewe alikuwa mwanamke hiyo time. Tumeelewana? Big Daddy ni mjinga. Big Daddy is messy. Big Daddy ni fala tu, hii ya kichwa chake akifanye kazi. Unamjua Big Daddy ama umjui? Anyway, date TikTok at your own risk. Never again will I do that. Mi mambo sio kudate content creator influencer. Siwezi. Wataku content mpaka na kinembe chako. Believe me. I'm not ready for that shit. Sitaki. And by the way, TikTok is very messy. Hey, TikTok is toxic. Mama yo. Nikifikiria mambo ya TikTok napata depression. I cannot do this anymore. Hata Malkia itabidi umetoka TikTok. Toka TikTok.
I just joined 7 months ago. Come on.
Toka tu. Is messy, believe me.
Yeah, I understand. I've seen a couple of things in Tanzania pia huku upande wetu. Yep. It's bad.
But mimi sasa nimekuwa lazy.
Kila mtu anataka ku prove a point. Everybody wants to prove something. So instead watu wanaumizana kweli kweli yani just to prove a point.
Ah, mimi sitaki. Hey, Malkiz, Kenyan TikTok is messy.
I can see that. No, but it's not it's kama TZ pia it's the same.
I don't think so.
Oh, yes, I'm telling you, it's just the same.
Kenya ni wazimu.
Lakini pia couple like few days ago nilikuwa na scroll nikakutana na these ladies wako TikTok, wako Paris, they're French, wako Paris. So nilivyoona wanaongea Kifaransa nikasema now this like I should join ili niwe na nasikia kuzungumza so I can understand and learn French. Sasa nilivyojoin nika request juzi tu like 4 days ago. Nilivyo request they up me. And mimi nikawasha camera and they're like, "Oh, you're so beautiful." Nikamwambia hi hi nini, wakaweka big screen and they were asking me a couple of questions. Baadaye wakaniuliza
Wa Kenya?
No. They're French. French.
Wa Congo.
Walikuwa kama 200 views pale, yeah? So baadaye wakaniuliza maswali, nikamwambia I'm here because I've heard you guys speaking French, so najua with you I can learn more because I'm new in France. So I just want to connect and be around, niweze kusikia hivyo. Akasema okay, that's cool. So akaniuliza, akaniambia unajua hii live inahusiana nini? Nikamwambia no, tell me. Wakaniambia hapa tunagombana, we are fighting. Yeah. Nikamwambia what you fighting for? The host akaniambia, and she's pretty by the way, very beautiful. Yo, classic. Akanambia, ah, there's this girl tunajibishana and she wanted to come to my house and beat me. Kaambia, eh, beat you? Akasema yeah, so now we are like arguing. So haipo tu Tanzania, haipo tu Kenya, haipo Uganda, it's all over. I think TikTok, most of it. Watu ni watu wanakuja wanaadresiana. It's like ni kama sitting room where people come and share this shit.
Yeah.
Yeah, so basi, and then akanambia, nikamwambia don't worry, then here for me I will learn French and I will also fight your battles. As it was a joke. It was a joke. Kaambia just give me the address, I'll go and kick the ass. Basi then yeah. But then it's everywhere. Yani watu wanagombana, wanapigana kila sehemu, kila kona.
Oh, lakini Kenyans are so toxic, believe me. Ai. Mimi kama mimi naweza jirudisha kwa tumbo mamangu.
Naweza mamangu aende katombwe Zanzibar ni za huko. Believe me. Kenyans poor.
Unajua TikTok is good, but sema there are two sides of it. Yeah? The bad side is that ukiwa una connect, una socialize na watu, automatically mtu anahisi kama anakujua. They feel obliged and entitled to speak about you just because umekaa nao kwenye live one or two times or three times. You see? So whenever you're online, just accept and expect hivyo vitu. If you don't want that, get off online.
Mi naenda kudeactivate account manake I can't. I'm tired.
Na lakini wewe unaweza hizo vita.
Ah, nimechoka kitambo last year. Last year nilikuwa napigana vita Malkiz. Unanijua mimi last year. Siku hizi nimechange. I don't argue anymore. I don't fight. I'm tired. Last year ilikuwa nikisikia mali Sandra napanda, sasa kujua umenisalimia ama umenitusi utajua mwenyewe. Naliamsha dude. Siku hizi nimechoka. Yaani inafika mahali unachoka. Unajua sasa ukishaolewa alafu uzae. Unajua mimi na watoto saba. Na watoto nilizaa kitambo, nilikuwa na watoto saba.
Wow. Mi niko na watatu nimepewa online, nimeambiwa nimewatelekeza Tanzania.
Mimi nina wasaba sasa. Hata sasa sitaki. Unajua mimi ukiwa mama hufai kupigana vita. Sipigani vita, nimechange. I'm a mother of seven kids. Unajua ama hujui? Hebu nizime hiyo kamera yako sasa, nitafanyaje? Nasikia sijui vipi.
Umekula ya? Umekunywa soup? Nimesikia hapa your friend amepika.
Hey, guys nimechanganyikiwa. Huyo ni unakunywa. Wacha pia mimi nikunywe juice.
And it's a beer. Mora.
Hiyo ni bia gani nikija Paris nikunywe?
Elefe. It's nice.
Hiyo nzuri. Percent ngapi hiyo?
It's 5.
Ah, mimi napenda 15% and above. Unajua Moscato?
Ah, nishawahi kunywa hiyo noma.
Hiyo nilikunywa nikainua miguu juu sasa marafiki zangu waliniambia hatawahi huyu kidoti huyu rafiki yangu aliniambia sitawahi kupatia hiyo pombe tena. Nini? Unajua Moscato? Moscato ni mbaya.
Yeah, Moscato, yeah. It's a sparkling, yeah? It's more like champagne.
Moscato. Moscato ilinifanya nikalewa hiyo Paris.
Nyako, if Nyako is around, mi nataka nimuulize swali moja kuhusu wewe.
Niko napiga pasi.
For the time being that umemjua Sandra, hebu describe.
Eh. Sandra katoto kadogo. Sandra nisha meet personally.
Okay.
Yeah.
Okay.
Not only on TikTok.
Okay.
Yeah, so she's just a tiny mischievous girl. Very mischievous. Ama ulikuwa unataka nikwambie nini kumuhusu?
Child at, oh yeah, child at heart, alafu ana tabia za last born.
She's very yani mtukutu tena sana. Ni mtukutu sana sana. Yani Sandra wewe. When will you ever change hizi tabia zako? Hmm?
Nyako nimechange. This year nimechange.
Ah.
Unajua Nyako watu wanafikiria kama mimi ni mkubwa. Mimi niko hivi.
Ni tiny. She's so tiny, eh? Mi niko tiny lakini aya Sandra ni extra.
Mimi ni kadogo lakini hata ukinimiti
Sandra is tiny.
Hakuna watu wakorofi kama watu wafupi na wembamba.
hapo hapo. Ah, lakini
The only thing kubwa kwa Sandra ni matiti. Matiti ndiyo amebeba. Otherwise nothing. Alafu ako na mguu ndogo ndogo kama viberiti.
Ah, yeah, mi Malkiz sasa hivi Nyako. Mimi ni mdogo sana. I swear, unajua wewe nilikwambia kinu uniamini.
Ukinimeet utashangaa.
Tiny. She's very tiny. Ako petite.
Hata huwezi amini kamera.
She's petite.
Anaonekana.
She's very petite. So ulikuwa unataka kuniuliza nini kumuhusu?
Ah, yani kujua personality,
Unamkatia?
Character. No. Just
Ni mtukutu, she's just playful. Haikuangi serious huyu. Eh, hata kukichomeka yeye yuko tu. Huyu hakuangi serious. Sijui atakuja kukuwa serious lini.
Yako ukikuwa serious kwa hii maisha utakufa.
Alafu anapenda pombe, she likes alcohol. She's a good girl. Sandra is a good girl. Si mnafiki. Yeah, that's all I know about her.
Okay. All right.
Alafu wana nini? Sidhani kama kuna kinyongo. For her is yani yuko tu hivyo, yuko tu.
Yeah. Wakati kabla hujaja alikuwa naongea naye akaniambia the only thing that she wants, yeah, is for people to love her. You know, lots of hugs, lots of
Sandra nanga haja na watu. Ana kinyongo. Yuko tu.
Unahisi mtu anayekuwa na expect love from other people ni mtu ambaye amepitia vipi ama ni mtu wa aina gani, like mentally or no?
I think watu wengi wame mislead along the way. You just need to get true people, alafu atakuwa tu sawa.
Atakuwa sawa. Yeah. The surroundings, yeah.
Yeah, ni toxic. Anatembea sana sana na watu toxic.
Awesome. Yeah, that's very true. Alafu anaonekana ni mtu ambaye hawezi kukaa peke yake.
Haezi kaa peke yake huyu.
Anaga self time.
I think anapenda pia watu toxic huyu. Hiyo ndio
Huh?
Nikikaa peke Yeah, nikikaa peke
yake.
Yeah.
yangu
Na ndio maana mtu kama huyu ni rahisi kukutana na watu toxic.
Anapenda hivyo.
Like mtu kama huyu ni mtu ambaye whoever says you're beautiful, oh you're good, don't worry, that's all right, anamkumbatia, anampa siri, ana move on. Sasa ndio maana mara nyingi mtu kama huyu
Yaani huyu anataka kupendwa na kila mtu, which is wrong.
Yeah.
Yeah.
Anafaa kujipenda huyu.
Hiyo ndo nimesema hivyo my kids, hiyo ndo.
Unaona mimi nimejitenga tangu nianikwe kuma online. Na ni marafiki walinieka.
Yeah.
Ni marafiki walinitengenezea hiyo trap. Gifters wangu ndio walinitengenezea hiyo trap. Na ndio wakanunua hiyo kuma at the end of the day. So mi niliamua kukaa peke yangu. Sometimes it's healthy.
Oh yes. Yeah. Nyako, I'll tell you something about me, eh?
Yeah.
I have people that I talk to. Since growing up, mpaka sasa hivi, I connect with people, I love people, I appreciate people, but I've never had friends.
Yeah. Yes. You'll never do what?
I never had friends. I don't know how, yeah, I don't know.
No, you don't need friends. You don't.
I've never experienced.
Friends mara mingi mingi huwa ndio downfall ya mtu. 'Cause you know me, I was big on Kenyan TikTok. And they were looking for something ya kuning'oa. So that was the only way wangenitoa. I was very big.
So lazima wakuchafue ili utoke watu wakuone.
Sasa hiyo kutolewa kuma, yani hiyo ndio iliniharibu kabisa. Iliharibu self esteem yangu kabisa. I stopped dating. Ndio nimeanza kudate hivi majuzi.
But acha nikwambie kitu kimoja, yeah? No matter what people do, if you know who you are and what God has given you, if you know your purpose in this world, and nobody's going to shut you down. That's for sure. Hivi vitu watu wanafanya ni kwa sababu ya kututingisha na sio kututoa katika ramani. So if you accept to be shut down, then you will be shut down. But if you haven't, if you know who you are, if you know your value, if you know what God has given you.
Ana amekwisha hivyo. Hivyo ndivyo wamemalizana. And I told her, Anna, people are going to finish you if you are not careful. Na uchi yako ikishawekwa huko nje, you are done. You are done. Uchi ya mwanamke ni sacred. That is why people, watu wanafanya ngono in private.
Ana anajifanya strong but she's not strong, believe me.
No. It will catch with her later. Alafu unajua ako kwa ground, ako Kenya.
Jamani, ah ah. No, no, no.
Kuna mtoto.
Hey. It will catch up with her later. Aniulize mimi. Mi nili break down. We. Mi nimeheal tu juzi. Nimeheal tu, yani nimeaccept tu juzi after 2 years. Juzi tu ndio nimeaccept.
Alafu the internet never forgets.
Never forgets. Rudia hapo.
Yeah, the internet never forgets. So hata anaka heal ama asipo heal, lazima siku moja tukija kumsearch Hannah Benta kwa Telegram tutampata.
We. Hivyo vile mmemwanika kama towel.
Tutamuhunt for the
Mkamwambia akauke hapo, mnarudi. Nani amepiga ana hivyo screenshot surely?
Dhamira.
Oh my goodness, that was bad. Kila kitu nje.
Lakini I think Anna was in love. Okay, Nyako mapenzi yanaweza kuwa hey, mapenzi.
Alijiachilia.
Mapenzi alafu kiangalia ni mtu ako Amerika na kulipia rent, samabani. You can do anything because you want that good life. Sana nani Hana hajaitaka kukuwa na maisha mbaya guys. Hana obvious ametaka kukuwa na
Sasa kuna maisha mzuri na imemcost hivyo. Ah, saa zingine ni vizuri unyeshewe tu mali uko and you keep your dignity. Sijapenda.
ndio ile wanasemaga eri ulie kwenye Range Rover ama ucheke kwenye boda boda.
Yaani ako na maisha mzuri at that cost. Hizo vitu nimeona. Wacha ikae.
Alafu sasa hivi sasa ako na stress ngapi mbili?
Wacha ikae.
Ana mtoto, ako na stress, ako na mtoto, ako na stress, watu wanamtukana.
Alafu unajua material huwa zinaisha. Hizo vitu zitakuja kuisha.
Ana stress, tuambie kweli. Hata kama aliingia live jana akasema kuwa yeye kuna vitu zimshtua. Hii inamshtua, believe me. Ai,
And the way Kenyans can bully you, eh?
mimi mwenyewe nikitukana napata depression. Je, kuma ikianikwa ako na stress guys, hata mkamsifu mkasema anajua kunyonya kuma, ana depression. Ah, mimi naye naambia ukweli. It's not easy. Naona Malkiza ameenda kumsachana. Afanyeje? Nikutumia hizo video ama
Oh, no way, no way, no, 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 no. Mimi si nimekuambia mimi sitaki kuona za watu, nitumie ya kwako.
Mimi I wanted to prove kama hizo video ni za ukweli.
ndo nianike ama ni za ukweli?
I wanted to prove for myself. Oh. Singeenda Telegram kutafuta. Eh?
Nyako, I'm gonna give you a story kidogo.
Eh.
Last year when I joined TikTok, I joined TikTok last year, ilikuwa ni early June, yeah.
Yeah. Yes.
And then nikajikuta kwenye platforms tofauti tofauti Tanzania kule na zilikuwa ziko very hot.
Uh-huh.
Alafu sasa ikatokea a misunderstanding between the people kwenye platform, wakatoleana hiyo hiyo mambo ya utupu wao.
Uh-huh.
Yeah, well, yani
That thing is becoming common now.
Oh yes. Sasa hiyo
Unajua ilianza na mimi.
Basi sasa hivi imeenda mpaka Tanzania huko watoto wanafanya kama wanavyofanya nini.
Eh, ilianza na mimi. Eh, na yangu ilienda viral. It was a big scandal.
So nahisi Tanzania wanaiga kutoka kwenu.
It was bad. Aha.
From what I'm seeing, yeah, wanaiga kutoka kwenu.
Yangu ili hit headlines, my friend. Ilikuwa mbaya.
Sasa this girl wakamtolea picha zake akiwa she's a lesbian, so akiwa na mwenzie wanadinyana.
Aha.
Sasa baadaye ikaenda, so mimi I know this person, alafu ilipotokea hivyo I felt so bad, so I had to back her up ili asijisikie vibaya, asije akawa suicidal and stuff like that.
Aha.
And ikaenda ikaenda and I back her up, mtoto nikamwambia, "Listen, this happened, it's okay, it's alright. I mean, wewe hujatoa wewe, Imetolewa na watu wengine and everybody knows. So you don't have to feel bad. You did it because you love that person and you all loved each other.
Yes.
All right. Imagine alikuwa anajisikia vibaya the entire year. Anajisikia vibaya. What I did this year, nikasema, you know what, I'm gonna go give her a hug. Sasa mimi I have got a refugee status in France, so I cannot go back to Tanzania.
Can't travel.
Yeah, but you know what I can do? I can go to Kenya. It's nearby.
Okay.
Nikamwambia, yo, come. Let me just be there. Kwa sababu najua watu wote sasa hivi wanakusema, watu wanakuona mbaya, watu hawakutaki, watu wanakutenga. But you know what? I'm traveling all the way from France to Kenya just to give you a hug.
Okay.
Yeah, and I did. Nimekaa the whole of February, nimerudi juzi tu.
In Kenya?
Yeah, I was in Kenya the whole of February.
Wow.
Yeah, nimerudi juzi. And I went there and she was okay, she was happy. And I said, you know, this is life.
She's Kenyan?
Whatever happened. No, she's Tanzanian.
Amechukua refugee in Kenya or what?
No. Yeah, ametoka Tanzania. Mimi nimetoka huku, tumekutana Kenya.
Ah, okay. Ah, I understand, yeah.
Yeah. And now she's happy, she's okay. Akaniambia, you know what? Thank you so much. Kaambia, this is life. Like whatever happens to you, ungetoa mwenyewe ndio ungekuwa mbaya. Kama wewe Nyako ungetoa wewe.
But still, hata kama hujatoa mwenyewe, it strips you of your dignity.
Okay, Malkiz, anza safari kuja Germany, give me a hug.
Uchi ya mwanamke ni sacred jamani, haifai kutoka nje.
Malkiz, kuja Germany unipatie hug, niko na depression.
I'm coming.
Did you
Tuwe kazi
Mimi ndio,
hear what I said?
to hug.
I said uchi ya mwanamke ni sacred.
but Nyako, let me tell you,
Haifai kutolewa hivi hivi nje. It's not nice.
kama imetokea bahati mbaya,
Hakuna bahati mbaya. You don't do that. No.
kama watu wamekufanyia vibaya, you don't have to feel bad. Like, kuna kitu kinaitwa move on, accept and move on.
Ah, mi nili move on. Pia huwezi shindia hiyo story forever. Sasa utafanya.
Yes, exactly. Kaambia, listen, I'm coming. I went, gave her a hug. We had some good time, and she's good.
Lakini sasa we unajua yangu vile imeni affect. Mimi nimeachana na wanaume.
Na ndio maana
I've stopped dating men henceforth. Waende wakiendanga.
but Nyako, hata women can do the same. Women can be wicked as fuck.
It depends which woman you are dating. You can date a woman with dignity. Ukidate hawa wachwara wachwara, shauri yako. Utaland pabaya. Mi nanyonganga na girlfriend yangu. Hajai kunianika. Na ninanyonga sasa for the first time in my life. Mi sikuwa nafanya hizo vitu. And it is okay. I like it. Kitambo nilikuwa nasikia kinyongi. Nasema kinyongi ni nani? Kumanina zenu nakasirika. Kumbe kunyonga ni tamu. Kunyonga ni tamu hata kushinda kulala na mtu. Mwanachi.
Unatumia rose?
Eh?
Unatumia rose?
Nani huyo?
Wewe unatumia rose?
No, I'm ironing my clothes.
No. I'm asking like rose, a vibrator, rose.
What? So, okay, of course. Yeah. Germany produces the best.
Yes.
Niko nayo tena nyeusi kama nini mkundu yangu. A very good one. Kila mtu apambane na hali yake, msinilete. Kuma ni ya kwangu. Mnacheka nini? What are you guys laughing at?
Wanasema wewe ni stud.
Mimi ni zote zote. Mimi ni all, all, all.
Acha nicheke jamani, mimi nifanyeje? Kijana kanipenda, kanichukua, kanichekeleza. Kijana kanipenda, kanichukua, kanifanya stand, sasa nifanyeje?
Oh my goodness.
Hai, ni dunia.
Hebu tuambie tofauti ya stand na huyo mwingine ni nini?
A stud is more masculine.
Ehe. We kazi yako ni nini?
Amekaa masculine.
We kazi yako ni nini?
No, it's just unakuwa tu na ile masculine energy.
We ndio yani you appear in the relationship as a man, something like that.
Not really, not really. Mi napendaga kusema mi ni dada mkakamavu.
Aha.
Dada nilikakamaa.
Yeah, but what's the meaning of stud?
Stud ni yule you've got a masculine energy. Kuna kule masculine touch in a relationship, you understand?
Ah, okay.
Alafu yule femme kwa mfano kama lakini from my experience I've gathered that wanawake wengi wanapenda kudate wenyewe kwa wenyewe, like femmes to femmes. Like umeona kama Sandra hapo, Sandra is a femme, yeah? She's submissive, she put herself all cute and stuff. Sasa Sandra anaweza akadate mtu kama, achana na mimi because mimi kidogo niko na masculine touch, yeah?
Yeah.
So watu ndio wanasema mimi wanasema like labeling, wanasema mimi ni stud. Dominant. Yes, thank you, Munira. Dominant and kuna masculine energy.
Okay.
So kwa Sandra huyu ni feminine. Kwa sasa wewe unapenda nini? Wewe unapenda masculine energy, a stud, ama unapenda
Sitasema because my relationship is very private. I'm not gonna talk about that.
Nyako ni dominant.
Yani kwa heshima ya ule mtu ninamdate, I cannot disclose that.
Lakini pia unaweza ukawa feminine, yeah? Unaweza ukawa feminine ukaonekana unavaa, unapaka lipsticks whatsoever, unafanya nails and stuff, lakini ukawa dominant in the relationship.
I'm not going to disclose that. We can just talk generally. I'm not talking about that. I'm sorry.
Nyako, you're the dominant one.
Ati?
Nyako is dominant.
You are the dominant one.
I'm not talking about that.
You are the dominant one.
Hiyo ni wewe unasema.
Nyako sidhani kama ni submissive, I don't think so.
Ah, Nyako ni dominant. Nyako anakia anaweza yani apende ujinga. Like if you do shit, yeah, she's gonna be all on you. Yeah.
Dominant.
Yeah, if you act wrong, she's gonna be all up on your ass.
Oh my goodness. Can we talk about something else now? Can we talk about something else?
Yeah, we can talk about something else. But how do you find, like, is it okay now, right now you happy? Because that's what
What are you saying?
You happy? You happy right now?
No, I'm not going to disclose that either. That's private.
Okay. All right.
Yeah.
Sasa unawaambia nini watu waache kujirecord, right? Hawa watu
Yeah, I came here because mi nilikuja kusalimia Sandra. Hata si, I didn't know what was going on here. Hii story ya kujirecord, watu wafanye vile watataka.
Yeah, mimi ndo nimekuuliza
You know there are people who want to steal the limelight with their nudity. We might be saying woshe woshe, but these people, they are happy that their videos are out. So the kitu it's becoming rampant. So we don't know if people are doing these things intentionally. Eh? We don't know. So mimi siwezi kuwatetea. I can't even advise them. Hawa watoto wametushinda akili bana.
Yeah. But maybe I've got something to say kwa watu ambao pengine
Sijaona mtu analia uchi yake iko nje the way I used to cry. Me, I used to cry. I used to cry. Sikuwa nalala. I used to cry. Nilikuwa nataka kujiua. It was that bad. Sijaona mtu akilia hapa. Mi naona they are going on with their business as usual. So which means they are okay with it. Sisi ndio tunawahurumia. But as far as I'm concerned, I think they are okay. Sijaona mtu analia hapa. One woman sent me 13 lions on that day. It was a sad day for me. I swear. Yani mimi sikuwa naamini. Hey.
Imeniliza sana.
Mnakumbuka Gabi akinitumia 13 lions? 13. Hey.
Yeah. Sana. Ama wanalia private.
I don't think so. Hey, me, I was confused bana.
Alafu I was imagining my family. And then I lost so many things after that. I lost friends. Guys, I lost so many things juu ya hiyo kitu. I lost people. Hey. Anyway, watu wako tofauti. People are different. I don't sioni reaction yoyote kutoka kwa hao wasichana, which means they are okay. Their life is going on and the videos were taken intentionally, so I think we are good, guys.
Mimi niko na swali. Kwa nini mwanamke akianikwa ni big deal, mwanaume akianikwa mboro yake sio big deal? Kwa nini tunaishi dunia?
Hata Kenyan Prince alianikwangwa and nobody talked about it. Nobody.
Imagine. Lakini mwanamke akianikwa kuma yake, lakini mwanaume ukianika mboro yake huwa it's not a big deal.
Nobody.
Kwani tuko hivyo? Azambia nachoka rafiki na najiuliza maswali mpaka nachoka kia Mungu kusema kweli. Ni kama mwanamke akidinyana na watu wengi ni malaya. Mwanaume akidinyana na wanawake wengi si malaya. He? How? Why? Elewi. Sijui what's going on. Maanake hata hiyo picha guys, mkiangalia Samir ndo amechukua screenshot.
Eh, hiyo picha ya Najo inatisha.
Ameficha.
Po.
Alafu Samir ameficha makende yake na mkono.
Mwanamke lazima ajisitiri. To hata nyinyi mseme mimi pia nilianikwa, lakini we no way. No way. Me, I didn't even know I was being recorded. Ile yao yani wanaangalia hivi kamera, they know that they are being recorded. We
Ama ni kalbi. Ai, mimi sielewi.
anyway, it is what it is.
We, mimi chenye nimejionea.
Na kila mtu atauchukua mizigo yake mwenyewe. Na siku hiyo ikifika, kila mtu abebe kuma yake kwa Telegram. Mungu atakuuliza kuma yako ilifikaje kwa Telegram, uta explain. Sasema nilikuwa nataka kusikia utamu, alafu
Mpaka mnachoka kwa hiyo.
Yeah, kila mtu atabeba kwa Telegram.
Tukipanga laini unaambiwa tunaitwa.
Ah, watu ni wabaya sana. Watu binadamu wabaya.
Benta alisema, Benta alisema, you can never bring me down. Mimi I pray to God. You can kill everybody but you cannot kill me. Huwezi nifanya nikuwe na depression.
Alikuwa anasema hivyo.
Alisema kimwambia sa Kiki, huwezi niambia anything. Hata kama umepost wangu mimi I don't care. Bitch, you care. Believe me.
Hivyo ndio alisema.
Mimi wacha nikuweke hiyo record.
Si mimi sijasikia.
Mimi nani?
I think I slept that day.
Kuwekea mimi na evidence.
Na kila mtu atauchukua mizigo yake mwenyewe.
Lakini Ugilo ni ka special ama?
Eh, ule ni ka special.
Hebu msikie.
Uliua mama yangu. Mama yangu vile alipelekwa hospitali ulianza kusema mimi ndio namuua. Uliua mama yangu. Ukaanza kuniwekelea. Mama yangu angekuwa hapa sahi. Mama yangu angekuwa hapa sahi. Singekuwa nateseka hivi na wewe. Na unajua sikupendi kutoka kitambo. Mama yangu amekulaani, amekuita kila matusi. Akikwambia vile amekulea. Amekulea, umepotea macho, akakupeleka hospitali. Macho ikaanza kuona tena, na wewe ndio unaita dada yangu. Na kufuata na kesho naenda na niombe kwa mama yangu kama nimemkosea, lakini wewe mama yangu hata kuforgive. Mama yangu hata akuombe sukari hivi unge ampeana, unajiita uko na pesa. I hate you. I hate you.
Gilo, ni nini mbaya na huyu sister?
Sijui Akiana, sijui nimemfanya nini, kwa sababu nimekataa kutoka kwa ndoa yangu, anahisi hivyo vibaya, hajainipea hata hivi five hivi, pia anahisi vibaya.
Usijaribu kutoka kwa ndoa juu ya mtu ako na akili kidogo. Nakwambia Kiki, nakwambia Kiki, Kiki, you are trying the wrong person, Kiki. Kiki, you are trying the wrong person, Kiki. I'm telling you this. Kiki, you are trying the wrong person. Mi si wale wenye unabebeanga akili, Kiki. Don't forget ulikuwa umeniambia nitoe mimba nikakataa. Don't forget.
Mimi naomba kuongea hiyo part. Alkiz, nikishika mimba ya mtu takataka, advise me nitoe, it's normal. Kiki alimwambia Anabenta kama ndugu, toa hiyo mimba kama ilikuwa changa. Toa mimba kama unaona baba mtoto ni nani? Ni Samir na kuna mahali mtafika. It's normal. Hata mimi, hata nyinyi wenyewe kwa comment mshai advise wana wa marafiki zenu kuwa mimba ya mtu fulani usiwahi shika because utahangaika. It's normal. So Kiki kusema atoe hiyo mimba mambo ya kawaida. Maanake Kiki alikuwa anaona utashikaje mimba ya Samir na Samir amekuwa akikutukana wewe na mamako. Mambo ya kawaida. So yeye kutuambia uniambia ulimtoe mimba, sio ni kwa big deal. Hello. Amesema Kiki, you are messing with the wrong person. Umepanua mguu hivi. Sasa nifanyie. Wrong person.
Eh? Wait, life for now. Wait, yeah, life for now. Totoko be andwa release the video you.
Ni yeye Blanka Kiki, namjua kona roho mbaya.
Hebu end live saa hii kwanza.
Imagine haiwezi end live. Wewe ndo ambie Kiki mwenzako hiyo sister yako, endo mwambie I will come for her. She's not ending any of this.
Naongea baby, naongea. Naongea baby. Yaki Kiki ameni.
Mr.
Baba yangu aliniacha niteseke na Kiki.
Imagine, baby, it's okay. It's okay, imagine. We will be okay. Ni venye ajui.
Hiyo ni shule ya maspecial.
Fine.
Bwana special, bibi special.
Usilie babe.
Oh my goodness.
Kwa hapo.
Hao ndio watu tunawaongelelea.
Usilie kumfurahisha. Kumfurahisha. Usilie kumfurahisha.
Nyako, ukiangalia hizo picha nimekutumia. Ukiangalia Gilo alipiga picha na alipigwa na Samir. Hizo picha tumezipata vipi? Ni Samir ndo ameziliki jamani, hizi za bibi yake. Yeah. Mulipiga picha wawili, tumezipata huku nje. Nani ametoa? Ni aidha mimi ndo nimetoa ama ni bwanangu ametoa?
Mi hakuna picha umenitumia. Picha umenitumia ya mwisho ni ya Anabenta.
Lakini
Kuma ya Anabenta ndio umenitumia ya mwisho.
wacha hiyo ya Anabenta.
Hey, umenitumia mpaka mkundu ya Anabenta na wewe.
Wacha hii picha ya Anabenta.
Hebu tuma tena.
Mi Kenya siendi sana, Kenya nitafungwa, usinianike please.
Hey, ana.
Nimeuliza ile picha, angalia ile picha ya kwanza, picha before video, kuna zile picha mbili.
Hakuna picha umetuma wewe, wewe unaona mazingaombwe.
Ya
Umenitumia ya mwisho kuma ya Ana hapa.
Ameitandika yote yote. Hakuna kitu umetuma tena. That's the last thing umenitumia. Sasa kumana ya Benta inatrendishwa hivi kama
Angalia hizo picha. Angalia nimekutext hii.
Hey, yeah, hi.
Angalia.
Ah, hizi za kwanza. Ah, okay.
Eh, hiyo ukiangalia ni Gilo amepigwa picha na mtu. Alipigwa na bibi wanake. Tumezipata vipi huku nje? Maybe Samino aliziki.
Hebu kwanza wacha ni screenshot hizi vitu ndio nizizoom.
Screenshot. Screenshot.
Eh, ukisha screenshot unaweza kuzizoom. Let me zoom them.
Haya, zoom sasa. Angalia hizo picha zimepigwa na Samsung S24 Ultra. Believe me. Kamera safi. Legit.
We majameni.
Yeah? Umeona?
Gilo.
Mpaka Gilo anajua kupose. Anafanya hivi.
Gilo, huyu ni Gilo.
Yeah.
Eh. Hey, Gilo amechukua kikombe. Na mbona wakupelekewa nini zile gadgets?
Ama walikuwa wanaziuza hizi video America. Mimi sielewi wajua.
I think this is overboard. This is explicit.
Yeah, maana Gilo amepumzika.
Eh, Gilo. Gilo si amechukua kikombe kwa hii kitu. Wololo ya ye anabenta. Anabenta Atieno. Jesus. Eh. Aya, hizi watu watatengeneza nayo mpaka nini? Profile photos. Ngojeni mtaona. Because the rate at which these videos are being leaked is not normal. By tomorrow kila mtu atakuwa ashakuwa nazo. Ni watu kama mjapata mtapata, kuweni tu patient.
Ngoja kutumwa hiyo ya fursa mnikufuatia sasa nitafanyaje?
Nasikia ziko Telegram. I don't know where they are.
Mwa Samir ni devil worshipper.
I think kuna link zinauzwa. Si hata za Vani ziko. Vani si alikutana na ule mzungu wake kwa hizo vitu. Niko na mpaka za Vani.
Chaturbate. Lakini hizi si chat, hii yako OnlyFans Nyako. Hii lakini hawako OnlyFans wamerecord kama Gilo ni mtu.
Mimi niko na mpaka za Vani, ule dadake. To focus.
Kuna huyu dem kama mnamkumbuka
Tukielekea
Nyako, unajua huyu dem Big Daddy. Alikuwa anaitwa nani huyu msichana?
Demo mgani? Elena.
TikTok. Wacha
Elena alitoroka. Alianikwa akatoroka.
sasa Elena.
Big Daddy alimwanika akatoroka. Si nasikia aliolewa, kuna familia something like that. Anaishi Canada. Elena alianikwa akatoroka TikTok.
Aki huyu dem alipata depression.
Mi siwezi toroka. Mumenitukana na uchi yangu mpaka mka nini? Mkati. Natoroka naenda wapi? Baby, baby. Piga pasi. Pasi. Hebu nipumzike. Nisifaint.
Nimechoka guys.
Haya, mi nitashuka. Sandra, si tutaonana?
Wala Nyako.
Mm?
Angalia WhatsApp.
Acha niangalie. Asante sana, ni keep busy leo. Mm? Mm? Leo mimi na Sandra ni chanda na pete. Mtajua wenyewe.
Yako hiyo ni nini?
Eh, hisi nilisha hisi iko pale kwa video. Huu ni nani?
Lakini ni nini hiyo? Unajua ndo
Hisi unaingiza mguu ndani. Hii ni kumea nani?
nani huyo?
Ah?
Sijui yani mimi nakwambia mimi. Ai. Nani huyu lakini? Ni nani Sabrina?
We? Ngoja kidogo.
Hii ni kama ni kuma hii.
Hii unaingiza mguu ndani.
Baby amka, hii ni mkundu ama ni kuma?
Oh my goodness. I don't know.
Kuma sidhani, hii ni mkundu. Lakini si mkundu, angalia mkundu huo juu. Hii ni kuma.
Okay, wewe nani? Sandra koma.
Hii imenitraumatize. Ah, sasa hii iko na depression. Hii ni kama ng'ombe. Nani? Oh my God.
Hadi alafu ni
Nani alafu ni nyeusi.
Aki comment section wanasafa.
Ah, walai dunia imeisha nyinyi.
Bila connection upati. Imagine. Lazima ukuwe na connection.
Huyu ni nani? Huyu mpaka mimi Nyako mpaka niangalie sura. Nitakuforwardia hizo zingine jamani. Ah, ni Nancy. Ni Nancy.
Ati. Na huyu Nancy sura yake inakaa vipi?
Ex yule bibi harusi wa kitambo.
Ha?
Kai.
Noma sana.
Umeona? Oh.
Mm? Bila
Na watu wako na vinembe hii dunia.
Mm.
Huyu ni Nancy sasa. Umeona hii kinembe? Alijipeana full full.
Kuna za mpaka Gilo. Gilo ndio zake ziko mingi. Gilo ndio amechukua crown.
Nimeona mimi nimeona kutosha mi. Malkis ni kutumia ama.
Malkiza hataki. Malkiza ako disciplined. She's a good girl.
Nafikiria hizi video ni za uongo, kabidi nimemfuadia ndio wajue ni true.
Mimi sikuwa naamini ni za ukweli, I swear.
Baada
Mm-mm.
Nakuwa nafikiria ni like kiki ni watu wanataka kutrend kiki kitu kama hiyo.
Me, I thought watu wanaharibiana benta jina. Mm?
Na watu wananyonga siku hizi na mafuta ya wow.
Gilo ndiye amechukua crown kwa hiyo episode yote.
Right.
Na Gilo anakaa expert, we?
Umeona?
Mm. Gilo hapana tambua.
Lakini Nyako ngoja. Oh, Nako angalia ile video. Hii part Anapenda kijitia vidole. Alikuwa ananyonya matiti na nani?
Ah.
Umeona hiyo basi?
Si ni lesbian. Something funny, Anna hajai sema yeye ni lesbian. That is the funny part of it.
Lakini nikwambia kitu yako. Angalia hii screenshot.
Can move it.
Samir wako kwa call na Anabenta.
Yeah, you have to stand in the stool.
Sawa.
Stand in that stool.
Walikuwa kwa video call. Na Anabenta alikuwa na mwanamke kwa kitanda akinyonyoa matiti. Kumaanisha Ana ni lesbian.
Eh, Anna ni full lesbian, full blown.
Na mwenye kwa ananyonya matiti ni nani? Acha ni zoom.
Samir is dirty, guys. Samir is a dirty man. We? Sikuwa najua hizo ndio vitu wanafanyanga. Guy.
Sasa nyinyi mkiangalia hizo hamsikii nyege.
Samir ni mchafu.
Rahisi. Baby, hawezi sikia nyege bila.
Guy.
Wewe unajua nini tunaangalia? Kuna vitu vya nyege na kuna ujinga. Hii ni nonsense. Yaani ukiangalia mwenyewe unashangaa, what is this? Mtu amevaa no sijui mkuma sijui ni mkundu, sielewi.
I think they were posing. I think walikuwa wanalipwa. Unaambiwa fanya hivi, unapewa pesa hivyo.
Lakini Samir alikuwa US.
Na sioni kama walikuwa sober, sioni kama walikuwa sober.
Hana kuna mwanamke kwa
Kuna vitendo zingine hapana. Hawa waligonga chupa kwanza.
Ona, ona, ona ana.
See, me one thing I like about Nyako, yeye na chakula, chakula na yeye.
Na
Nani?
Food comes first.
Ameta chakula.
Yaani unachukua chai na kutoa chai huku ukila. Ah, that's good. Mwambie na huyu sasa.
I loved him.
Yaani chakula you like to eat. Hata muda mwingi nakuona uko unapika. Eh, yaani you're preparing your food huku unatoa chai, unachukua chai. Yaani it's good. Sasa huyu hali she's so bad.
Oh my goodness, that's bad.
Mina, I'm going to Germany. I'm gonna go see her soon and I might make sure she eats.
Okay. Huh. You are coming to Germany to visit Sandra.
Yes.
Ana ananyonya.
Hiyo puzzle nimeimaliza.
Ah, no, sio huko, sio.
Ah, ah.
Kama friends.
Ah, hiyo umemaliza jamani.
No, I'm just gonna go give her lots of hugs. She should eat more.
Ah, you are giving everybody a hug.
No, no.
Anakuja kunihug.
You are hugging everyone all over the world.
International hugs.
Haga. Haga.
International hugger, yeah?
You are an international hugger.
Absolutely.
So you will be going to hug Sandra very soon.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
That's nice of you.
Because I'm going through.
If you just go all over the world hugging people like that.
Yeah.
That's nice. You are spreading love.
And roses. Yes, absolutely. Nyako, nikwambie kitu sasa. Kuna siku juzi I was at kuna this media personnel anaitwa Diva, yuko Wasafi pale kwa Diamond, Wasafi TV. So nilikuwa kwenye platform yake. Sasa bahati mbaya alikuja hawa mashekh, unajua hawa mashekh wanaangaliaga sijui nyota sijui nini. Ehe, alipanda mmoja pale. Sasa akawa anaongea ongea vitu kuhusu mtu fulani. Nikamwambia hebu na mimi hapa niambie. Akaniuliza, "What's your name?" Nikamwambia Malkia, because my real name is Malkia. Akasema wewe, akaniambia uko na jini sijui Subiani sijui nani nani. Nikamwambia okay, so akaniambia ndio maana wewe akaniambia mimi niko kama a bridge, daraja la furaha ya watu, mafanikio ya watu. Na ukiangalia alichokizungumza kwenye maisha yangu, mimi ni mtu ambaye najitoa, lakini sio nichukulie poa. Like it comes to a point ukinichukulia, if you take advantage of me, I block you.
That's it.
I block you. Yeah, I'm a Libra too. Sasa nikamwambia, nikampa story yangu. I came here with my ex girlfriend in France, na nilimkuta kwenye mazingira mabaya ya Tanzania. I had no money, she had nothing at all too.
But I took her in and I told her, hichi unavyofanya acha, believe in me and we're gonna get somewhere. Hapo sijui njia yangu mimi ni ipi. And then she did. She did. She put her trust in me. And then alipoacha kufanya akawa na mimi, and then by the time mimi nilikuwa naishi kwa mtu kwenye chumba hichi. I had no place of my own. I lived in somebody else's place and one room. One room, bathroom, kuoga nini, kila kitu nje, and you have to walk a minute to get to a bathroom. And then, but she trusted me regardless. And then tukakaa kama a year and a half, and a time came and I wanted to move somewhere else. And I had my plans figured out, all sorted. Nikamwambia, "Do you want to come?" Akanambia, yeah. Nikamwambia, "Pack your bags then." Tukatafuta passports, me and her and everything. I got everything sorted and then we bounced together mpaka And then it took us like a couple of months, we broke up. But we still friends. We talk. And she's dating somebody else. It's 2 years now. Hata leo asubuhi she called me. She's saying hi and stuff. And but all the time when she calls me, ananiambia, "Without you nisingeweza kumlipia mtoto wangu school fees nyumbani. Without you nisingeweza kumwangalia mama wangu. Without you and I'm like, "Hey, listen, listen. God puts people in other people's lives for a reason." Sio lazima just because we came all the way here haimaanishi kwamba to stick together mpaka tufe. Tungeweza kuuana because I've got my issues, you got yours. But as long as we're good to each other, that's calm. That's all right. You having your life, you helping your kid, you helping your mother, your father, whatever, whatever. It's come from you as blessing. So alivyoniambia kwamba wewe ni daraja. Nikaja tunaambiwa katika maisha kila mtu ukiwa kwenye dunia unaweza ukashindana na Nyako, ukatamani Nyako anachokifanya, kumbe wewe purpose Mungu aliokuwekea hapa duniani ni tofauti na Nyako.
Tofauti na Nyako, exactly.
Exactly. So you need to know your purpose. What is your purpose? What has God given you? Usishindane na
Kila mtu ako na kipaji yake.
Exactly. Kila mtu ana kitu chake, lakini wengi tunafeli kwa sababu tunashindwa kujua nini Mungu ametupa.
Hapo sasa.
Nini Mungu ametupa. Nyako ana sauti, Nyako akiingia kwenye live ana watu 2,000, 3,000, 4,000. Sasa mimi nikiingia live nikiwa na watu 200 nisimchukie Nyako, ila niangalie Mungu amenipa nini ili nikitumie na mimi nipate kama Nyako.
Hiyo ni kipaji, yeah.
You know? So watu sometimes tuna compete ama tunataka kushindana na watu, lakini Mungu hajakupa alichokuwa na Nyako. Mungu amekupa cha pekee yako. Kwa hiyo kaa chini, pray, ask God to lead, guide and protect you.
That's true.
You know, one of the most powerful prayer is kwanza decrease yourself so the Lord can increase in you. Kwanza, alafu ask God for protection, guidance and leadership, because that is what is going to get you to where you're supposed to head. What is your purpose? What is your purpose? You want to be like Nyako, but God has not put you in the same direction in Nyako. So you will fail and fail and fail, and you will grow hate. Utachukia, utachukia watu, utafanya watu, you're gonna lose yourself in the process. So know yourself and ask God to direct you to where He wants you to go. And then for sure utafika hapo unapotaka kwenda. Na ndio maana chuki zimekuwa nyingi sana, tunachukiana, tunadhalilishana, tunafokeana, yeah.
Unajua kwa nini mimi nilifanyiwa hivyo? Ati juu ya hiyo nyota yangu. Kila mtu alikuwa anaitaka. Everybody wanted to be Nyako. Sasa wakaona, ah, huyu tukimfanya hivi atatoka. It is so sad.
Yeah. What God has given you, mtu akikuchukia na wala kutaka kushindana na wewe haimaanishi kwamba hiyo ndio sehemu Mungu anataka awepo. It's just that ndio maana mtu ambaye mwenye chuki na mwingine hajajua purpose yake katika hii dunia ni nini.
Sai kila mtu ni content creator in the name of chai.
Yeah.
Eh.
I mean, see Nyako, for instance, kwa mfano labda wewe una sauti ya chai, mtu kikaa ukizungumza chai watu wanakaa wanakusikiliza, alafu kuna mtu mwingine ana sauti lakini sauti yake inatakiwa iende kwenye kuimba gospel, so anakaa anashindana na Nyako, lakini yeye sauti yake ni ya kuimba gospel, so anashindana in the wrong direction.
Exactly. Hebu paza sauti hapo.
And God wants him or her to go.
Hebu paza.
Exactly.
Watu kila mtu amekuwa content creator hapa hapa kwa TikTok. Watu walihama Instagram wakaingia TikTok. Kisa ni gift. They are not even content creators.
Oh yes, oh yes. Oh yes. You wanna be an artist, unataka kuimba sijui R&B, lakini kumbe wewe Mungu sauti yako amekupelekea madhabahuni pale, yeah, kwenye altar in the church, lakini unakaa unashindana na mtu ambaye anaimba gospel. Kumbe wewe yani wewe unashindana na mtu ambaye anaimba R&B, kumbe wewe sauti yako Mungu amekuwekea madhabahuni pale. Kwa hiyo unakosa kupigania sehemu ambayo unatakiwa kuwepo, unashindania kupigana sehemu ambayo sio sahihi. Yeah. Yeah, and then pia Nyako, kuna kitu kimoja. Wakati wewe umekuja TikTok ukiwa unapiga chai, sio?
Ah, mimi nilikuja TikTok. Nimeingia TikTok 2022. Na huo wakati mimi nilikuwa napiga tu hivi vile napiga story, nakalisha watu tunapiga story mpaka midnight. Alafu story zangu zilikuwa legit, watu walipenda. Alafu nilikuwa napika hivyo hivyo. Nikagrow tu, nikagrow, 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 nikakuja nikalipuka kabisa. Hapo ndio watu wakagundua, ah, kuna TikTok, tuende huko. Watu wakahama Instagram. Watu wakaingia huku na uongo mingi. Sasa unajua mimi siko familia na hizi stories za hizo zote zimefanyika. It's a long story. But anyway, here we are. Bado tuko, tunashukuru. Tunafundishwa every morning, say thank you even when you have nothing to say thank you about. Just say thank you.
Oh, yes. Oh, yes. Absolutely. Waislamu tunasema sema alhamdulillah.
Yeah.
Yeah. Uzuri unajua tofauti ya Facebook and all other social media. Mimi nimekuja hapa TikTok, I have like 8 months now. Kitu ambacho nimekiona hapa, it's like mimi nikiingia kuna mtu anaweza akatokea hapa akanipa simba. Mtu akatokea akanipa whatsoever or any other gift, and end of the day I earn something.
Yes.
Hata ikiwa ni 5 cent, yeah, but I earn. Kuna kipato. Kuna kitu kinaingia.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa main. Hiyo ndio ilikuwa mimi nilikuwa nazipata wewe. Hey.
Yeah.
Hiyo ndio ilileta chuki kabisa. Hiyo kupata. Watu wanasema mbona wewe? Kwa nini unazipata?
Yeah.
Mbona unazipata? You know. So ni hivyo.
Yeah. But it's all right because hata unajua kwa nini hata watu wanaofungua biashara wanagombana, because TikTok is more like business. Yeah. TikTok is more like business. The 10 roses you get, kuna mtu amelipia pesa yake ili kuzipata hizo 10 roses. Because that's money. Yeah.
Yeah.
Yeah. Na ndio maana hate on TikTok ni nyingi na ni kubwa kwa sababu ni ushindani wa kibiashara and not otherwise. Kwa hiyo lazima mtu akuchafue ili watu wenye kutaka kutoa wakuone wewe ni mbaya.
Wamwende yeye. Yeah. Hiyo ndio biashara hapa.
Yes.
Kuingia inbox na kuchafuliana. Eh?
Oh yes. Oh, yes. Na ndio maana Nyako unaweza ukapata mtu akawa hana pesa, lakini the moment you have invited that person in your platform, people will go to their inbox knowing that maybe Nyako anapata kitu kwa huyu. Sasa acha tukamharibie.
Hapo sasa. Yeah.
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 So that's how it is. That's how it works.
It's dirty. TikTok is very dirty. You have to always watch your back. It's very dangerous out here.
No, we're dealing with humans, not dealing with humans, not dealing with humans, not.
Sahi. Watu wasameane, unajua maisha iko hivyo.
Guys, hata kama mmesema Anabenta amesema hajali, mwambieni roho yangu imeugua sana. Hizi vitu nimeona sijapenda. Sijapenda kabisa. For her,
Anabenta pende kwa anajali.
No.
Ana depressed.
It's hapana. I'm only crying for Anabenta. Kwa hawa wasichana wote, concern yangu tu ni mtu mmoja.
Ulizaliwa uchi utakufa uchi, utakufa uchi.
Mwisho nikatoka. Nitajali nani? Mbona hayuko huko kucheza magames na wenzake?
Ana stress, believe me.
Na stress. Kina Bantu
Ama hizi gifts, hizi nudes ziko connected na hizo gifts alikuwa anatumiwa jamani. This is sad.
It's not sad for her. Huyo baby care kwa 15 years watu watamshare.
Baby K amekuja na polo.
Atuambia baby care si wa Samir.
Tena tena ni wa nani?
Ikakuwaje tena? Nimesikia kuna DNA Omondi FM alituambia.
Haki ya Mungu.
Mimi naambia hii TikTok. Mimi na deactivate account baby, na focus na maisha yangu, sitaki TikTok.
Sijui atasema
Kiki amecomment hapo akasema Nyako forgive me.
Comment na Kiki yako hapo kwa comment section. Ati Kiki alihaya mtu anitusi jamani.
What?
Mi nimetukanwa ati kumabesheni, nikamwambia alhamdulillah, mi nishamaliza kuzaa.
Amesema pa
Heri kuma yangu ni besheni. Ha.
What? Ameandika hapa guys, ameandika kwa Nyako I hope you forgive me.
Apande hapa niombe msamaha. Kuna kukaa hapo kwa comments. Mimi si, my eyes are bad, I cannot read.
Hapo sasa.
Apande hapa niombe msamaha. That was not nice.
Yuko wapi? Si alikuwa hapo tu muda ule. Hapo ni msamaha kuomba msamaha. Sasa watu wasameani. Unaona sasa watu wanaanikana.
too bad.
It's not easy, believe me. Sijui ameenda wapi mimi. Sijamfuata kwa hii account ama. Ameandika pa hii hapa message. I hope Nyako you forgive me. Nikauliza kwani imekuwaje?
Mimi hata sikusikia hiyo apology, nasikia kutoka kwako.
Haki ya Mungu amekomba msamaha. Believe me. Msamehaneni tu. Msamehaneni.
Hi guys.
Hi.
Hello.
I apologized yesterday, Nyako.
Mimi sikusikia.
Then I am so sorry.
What drove you to do what you did to me? Why?
I think you chambered me, and then when I came live, I was like, oh my goodness, I don't know what I'm fighting for.
No, I didn't chamber you. I analyzed the whole situation like everybody else.
Imagine somebody told me umetukana na Nyako, and I was like, are you sure?
Uko na clip.
I was like, sijawahi kanyaga hiyo, sijai pitana na wewe wrong side. I was like, that's
So wewe ulienda tu ukahaya mtu akuja nitusi just like that.
Nilikuwa live akapanda kukutukana.
And you encouraged it.
I think, but I said,
'Cause nilikuwa kwa live yako nikakwambia up me. Nilikuwa nataka kupambana na huyu mtu na hali yangu na ulikataa kuniweka hapo juu.
lakini silifika mahali nikamwambia imetosha. I am so sorry, Nyako. It's not gonna happen again.
Sawa.
I'm very very sorry from the bottom of my heart. Forgive me.
Sawa. So what's the way forward now
Sawa sawa. Thank you. About what?
about everything going on?
It does not really.
Si wewe ndio prefect?
It does not really concern me.
Na we ndio prefect ama we ndio referee?
I forgive her. Romy, I forgive her. I have no problem with anybody. Mi ndio prefect.
Ama referee?
Ah, niko refa, wacha tuone venye mpira utaingia.
Hapo. Hapo.
But mi nawapenda guys, wacha tu nishuke.
Mbona unatoroka?
Nimekuja kuomba msamaha.
Kama umeenda shule utaelewa 1 plus 1.
Kwani unakimbizwa na nani unatoroka?
Acha Akina mzee, nitauawa. Wacha tu niende.
Mzee wako?
E, wacha tu niteremke weye. Live live nimeacha live.
Haya, usiharibu ndoa, shuka.
Nikuja tu kuambia pole, alafu niteremke. Let's not talk about it. Acha nishuke, acha nishuke.
Shuka, usiharibu ndoa.
Kwaherini.
Haya.
Eh, only the sharp people.
Huyo ndio referee we.
Mimi nakwambia mimi niko kule kando na
Noma.
siko. Sipo. Mimi sasa Kenya baby. Mpaka next year sasa watanifunga. Naogopa. Malkiz, naogopa kwenda Kenya watanifunga.
Utaenda Tanzania, uende Uganda.
Kenya watakufunga?
Baby, wa Kenya wamenipigia warrant of arrest.
No. That cannot be it. Sasa nikwambie kitu kimoja. I will go with you.
Aha, ayawe kilala jela seli unitoroke.
Hawezi. Kwa nini wakulaze jela? No, I'm not like that. So I told you, Sandra, when I told you I'm not like that. Mi sio mtu wa TikTok tu. Yaani me I'm ride or die.
Hadi Sandra danganya, unaona?
Hawezi mtu kufa. Wale wakufunga kwa sababu gani? Umefanya nini? Umeua? Na
Ongelea kuma za mabibi wa gavana, sasa utafanya nini?
hamna mtu anaweza fanya hivyo.
So niende Kenya, kutana na mimi
Twende, twende December.
December mbali.
Sasa mimi nimetoka huko juzi tu, so I have to collect myself. What?
Kenya is not easy, eh?
I have to collect myself. At least nikipata miezi kadhaa then we can go.
Lakini naomba uniambie ukweli, ulirudi
Alafu by the way, unajua nilipoteza passport Kenya.
Alafu kuja vipi?
Yeah, nimerudi na wamenipa ETD, let me show you. Wamenipa emergency traveling document. It's an ET, this is ETD. So wamenipa hii ndio nimerudi nayo. ETD emergency traveling document. You can see it, yeah? Yeah. So the embassy wakanipa, wakaipiga stamp hapa Kenya na Egypt na nikarudi. But ilipotea on the 16th February.
So sasa umeapply passport nyingine ama?
Oh yes, isha apply tayari. So iko tu nafikiri in the next like 3 maybe 4 weeks itakuwa tayari. I'll go get it.
Ya TZ ama?
No, it's a traveling document for refugees in France.
Passport ya
It's more like a passport, yeah. Iko kama passport lakini for refugees.
Basi Paris ni kuzuri kama unaweza seek asylum na uka travel. I don't think kama Germany it's easier.
Huwezi kupata hiyo
Like umesafiri ukaenda mpaka Kenya na ukarudi. Paris is
I've got refugee status here. So yeah, I've got all the documents I need.
Refugee status huwezi safiri like uende mbali.
And mbona amekuwa naambia Tanzania kwamba mimi nimekuja hapa na 2 years. Okay? December nimeingia 2 year in France, 2 years. So kwangu mimi nimepata documents zangu in 3 months. Yes, 3 months, all the papers.
Ngoja nikuulize. Umepata umeseek asylum as gay, right?
I'm a human No, I'm a human, no, listen, I'm a human rights defender.
And do you Ah.
I'm an activist. I've got my own organization and I work with international and also international governments as well. International organization, international governments as well. So for me, it's easy because of my work.
Na acha nikwambie. Paris ni rahisi kupata ukiseek asylum kama gay because si nani wenu ni gay.
So kuna pressure magays.
Oh yes, lakini pia sio rahisi kwa sababu sasa hivi Europe inapokea watu kutoka kwenye hizi sehemu za vita.
Yeah.
Kwa hiyo hizi LGBT cases zinakuwa sio priority kwao, lakini wanapokea kutoka kwenye sehemu za vita. Kwa hiyo unakuta LGBT cases yani zinakuwa ni ngumu sasa hivi kupewa nafasi, lakini kwa activists, human rights defenders, maybe government officials ambao labda wana issues and journalists, it's easy.
But Malkiz, you can travel, right?
Oh yeah, I can go to. I went to Kenya and came back, and I lost my passport in the process. The traveling document. Yeah, so
But TZ, ama no?
Wasema?
TZ ndo hutaki kwenda ama?
TZ siwezi kwenda mpaka niwe na citizenship ya hapa.
But you can travel kwenda Kenya.
Anywhere else. I can even work anywhere.
Kwenda mpaka TZ, right?
No, if I want to work anywhere, if I want to come and work in Germany, I can. If I want to come start a life there, I can.
Okay, wow.
Yeah, because I've got it's come for me. If I want to go live in Kenya, I can. Guys, if you're a refugee, yeah, ukiwa na hiyo refugee status huwezi enda kwenye nchi ambayo umetoka, kwa sababu kama unaweza kurudi, maana yake hiyo hatari ambayo umeomba protection katika hiyo nchi husika uko sawa nayo. So na means ukirudi katika nchi yako una lose protection state ambayo umepewa katika hiyo nchi ambayo upo. You understand? Mm-hmm. So yeah, but uzuri Sandra, uzuri wa France ni kwamba ukipewa refugee status unakuwa eligible to apply for citizenship anytime.
Okay.
Yeah, you've got like 10 years ya protection under the refugee status, but una uwezo wa kuapply citizenship anytime, you're eligible. Lakini lazima uwe pia na B1 level ya French.
Mimi nilisikia.
And believe me not, I do not want to go back to Tanzania because I don't like their country anymore. I like the pussies there, but I don't want to live there.
Wow. Wa, it's not easy. Mi nimeacha pombe guys.
Sasa yule beshte yako ako wapi na jana?
Mi baby hata sijui watu wali mi hata sijui hata kina Regina waliondoka saa ngapi. Wallahi mi nilikuwa mlevi sijui. Mi nimeamka saa 8 nashangaa nauliza kwani huku ni wapi? Baby anasikia nilala live.
Ala,
Hata mwenye alinizimia live I think ni Regina sijui.
Umempigia?
Ich wollte ihm gerade anrufen, aber es ist ausgegangen.
Today is Friday, people need to rest.
Umeenda out? Wapi?
Nicht aus, aus.
Nimeacha pombe guys, yeah. I don't take alcohol again.
1952 53.
I've changed. Baby hao hawaendi.
1952, 53.
Huyu anafuata aende kwa baba yake, ndio nataka mpigie simu tuone kama kuna watu nyumbani mpaka Sunday.
Aende kwa babake na wengine. Lakini mtoto wangu yuko wapi?
Tembeni sijui atakuwa eh?
Ah, Dylan wangu yuko wapi? Dylan wangu yuko wapi?
Na si yako Frankfurt.
Dylan wangu. Nimwache huko.
Nilikuwa na yes, unajua nilikuwa na appointment ya hii mkono operation, maybe naweza enda operation in time nataka na
Ukweli.
kama watu wa kwao kuna na kazi. Acha nitatambua Monday kama atafanya operation.
Two, two, two. So guys, eh? Nauza kuma nifungie tano. Baby pombe yanifanya mpaka nasikia kutapika.
I think we will mix. Si pombe watu wanakunywa tu.
Mimi nilichanganya nikakunywa mpaka mama wetu, mimi hata sikumbuki.
Yeah, nikumix hiyo. Mimi mwenyewe nasikia mwili sijui.
Nauza kuma nifungie tano. Malkiz. Hello.
Hi Sandy.
Mi nimeona kuna watu sifai kupigana nao vita. Kuna watu wakitukana na
Oh yes. Oh yes. Na kwa nini unaona hivyo?
Unajua mimi nikipigana vita nikizima live na uona kichwa. I'm tired. Sitaki
Lakini nimekuona ukisambaza uchi wa mtu.
Ah, mimi sijasambaza, wewe nikome mimi. Uchi wa nani?
Umtumie Nyako hapo.
Ni menace. Believe me. Mimi sina uchi wa mtu kwa simu yangu. Wallahi billahi. Sijaifanya hiyo kitu kwa maisha yangu, siwezi. I am a girl's girl. I support women.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.